Tabia namba 5 ya mtu mwenye maono. Tuko namba 5 eh? Jamani, tuko namba 5. Ni mtu mwenye imani. Sasa imani sitaizungumza sana kwa sababu kesho tutazungumza swala la imani, zile funguo, kuna funguo ya imani pale. Lakini hapa nizungumza tu kidogo, ni mtu mwenye imani. What is faith? Nini maana imani? Imani ni kuwa na uhakika wa kitabu cha kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili pale. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu mwenye maono, vision na imani ni mapacha. Maono ni picha unaiona, imani ni uhakika wa ile picha unayoiona. Kuna mtu anaelewa hapa? Maono ni nini? Ni picha unayoiona ya maisha yako, picha ya biashara, picha ya nini, picha ya nini, picha unaona, picha ya mashamba. Kuna wengine tu wanapenda kulima hapa. Wangapi wanapenda kulima? Yaani wangapi tu wanani by nature tu wanapenda kilimo? Fanya namna hii. Ehe. Sasa wewe unaona kama ni mkulima unapenda kilimo. Mimi I don't like to, mimi sipendi kulima. Mimi by nature sipendi kulima kabisa. Yaani sipendi kulima kabisa. Napenda kununua mazao lakini sio kulima. Mimi ukinipa mazao niweke store, nitaweka store ili yapande bei niuze kwa bei ya faida. Lakini uniambie niende shambani si, yani huo upako sina. Lakini kuna watu wanapenda kulima. Jamani amina. Sasa unaona nini? Unaona picha ya mashamba, si ndio? Unaona eka 10, unaona eka 20, unaona shamba la chai kule Iringa, si ndio? Unaona Handeni kule, unaona unafumua heka kama 20 30. Unaona mashamba ya mkonge. Unaona Tanga mashamba ya mkonge kule. Unaona eka 10, 20, 30. Jamani amina. Unaona shamba la miti. Unaona picha hiyo unaiona mbele yako. Hiyo ni picha. Sasa imani ni nini? Ni uhakika wa hiyo picha unayoiona. Uhakika wa hiyo picha unayoiona. Mtu mwenye imani ana uhakika kile anachokiona kitafanikiwa. Si kama tumeelewana hapo? Nimeunganisha kati ya imani na nini? Na maono. Mtu wa imani. Okay. What is faith again? Nini maana imani tena? Imani ni unshakable confidence. Ni ujasiri usiotikisika. Ujasiri usiotikisika. Ujasiri wa kufanya vitu vya hatari. Mimi napenda watu wa kufanya vitu vya hatari katika jina la Yesu. Jamani amina. Ngoja mfano mzuri ni Late Magufuli. Rais wetu Late ambaye ameshaondoka. Magufuli lilikuwa jamani jasiri. Akiamua kufanya kitu anafanya vitu vya kujihatarisha paka mwenyewe. Yule baba alikuwa na imani. That is faith. Ile ni imani. Na kwa taarifa yako, huyu mzee alikuwa anawasiliana mpaka na maaskofu, anaombewa na maaskofu. Alikuwa anawasiliana na watu waliookoka kabisa, mimi nafahamu. Na ndio maana alikuwa ni mtu wa imani. Okay. Wakati wa corona ilikuwaje? Mpaka kuna watumishi wengine walijifungia ndani. Ambao ndio wenye imani wakajifungia nini? Ndani. Mzee akasema, nyie wafunguleni watu waende wakaombe. Nyie kama mtaka kujifungia jifungieni ndani, lakini waache watu waende wakaombe. Nyumba za ibada ziwe wazi. Vitu vya hatari, unajua ni vitu vya hatari. Dunia nzima imetangaza tutakufa tujifungie ndani. Mzee akasema hakuna. That is faith. Yuko tayari kujihatarisha kwa lolote lile. Jamani amina. Hebu mwambie mwenzako, uko tayari kujihatarisha kwa ajili ya maono yako? Uko tayari kujihatarisha? Mungu hataki watu waoga. Mungu hapendi watu waoga. Ukiwa mwoga, kwanza waoga, nafikiri Ufunuo amesema waoga hawaingii mbinguni. Waoga hawaingii mbinguni. Ukiwa mwoga hutaenda mbinguni mpendwa. Jihatarishe kwenye kufanya mambo. Anzisha biashara hata kama wewe acha, forget about kwamba nitapata hasara. Anza kitu, anza leo, anza sasa hivi. Jamani amina. Anza kitu kile kitu nani, anza. Chukua hatua, anza. Mtu wa imani.
Mimi nakumbuka wakati wa corona tukanunua wazee wa kanisa, tulikuwa tunawashirika manesi na madaktari, wakatuletea na zile nini hizi nini maski. Wakatuletea barakoa hizo maski tukavaa. Sasa mimi maono yangu nikimwona mtu ana shida lazima nimuombee afunguliwe. Sipendi kuona watu wenye shida wanateseka na magonjwa, wanateseka sio na maskini, wanateseka sio na nini, sio mapepo yanawatesa. Yaani nikiona mimi hapo ndio nasikia ni kama vile nachokozwa. Natamani mtu na muombea mpaka afunguliwe. Sasa wakati wa corona sasa tumesimama watu wanajipanga mbele na mabarakoa yao na mimi niko na barakoa yangu hapa, tunaanza maombi. Wewe. Yaani unakemea, unakemea. Mapepo yanalipuka na barakoa pale. Unakemea mate anajaa kwenye nini? Kwenye barakoa. Nikachukua nikalitupa, nikasema kama kufa nitafia kwenye madhabahu, nitakufa kijeshi katika jina la Yesu. Nikajihatarisha. Na siku kama sikupata corona, nilipata, lakini nikasema hapa hafi mtu. Nikasema hafi mtu. Nilifanya maombezi kipindi hicho wanakuja ni watu wa corona, wakisema tu kifua kinabana, sio nasikia dalili, wanakimbia kwenye mahali ambapo pana mwezi, maana ile ilikuwa ni kifo unatembea nacho. Huwa akija na waombea. Nakumbuka kuna wakati fulani nikaanza kushika kama naishiwa nguvu, nikafanya namna hii. Nikasema na ndio najiandaa kwenda kwenye huduma ya maombi. Afu sauti nyingine naambiwa unakufa. Nikamwambia sikiliza, hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Hafi mtu hapa. Hafi mtu. Shetani sikia, sifi. Bado nina ndoto kubwa za kutimiza, sifi hapa. Ndio ninaenda. Nikachukua hatua kwenda kanisani, kwenda kufanya huduma za maombi na maombezi. Na kuambia ile mauti ilipotea, mpaka corona inaondoka, ni mzima na duna naendelea mbele katika jina la Yesu. Fanya vitu, mtu wa imani anafanya vitu vya kujihatarisha. Unshakable confidence. Ana ujasiri usiotikiswa na mazingira. Anaamini picha iliyopo mbele yake itatimia katika jina la Yesu. Wangapi wanaelewa maana hapo sema hapo? Tutaendelea, ndio naendelea kuongea na mambo ya imani kidogo hapa, eh? Mtu mwenye maono, niko namba ngapi hapa? Namba ngapi? Namba 6, tabia za mtu mwenye maono. Ni hodari. Sasa hodari na imani ni vitu ni vile vile. Lakini hapa sasa ni hodari wa kufanya mambo, haogopi kufanya mambo makubwa kama nilivyosema kwenye imani pale.